Rayvanny vita ya kimya kimya kama kawaida yake, aliyembania kufanya kolabo na Davido kwa sasa ameumbuka. Yani hayo ni maneno ya chini kwa chini, na hiyo ni baada ya kuthibitika na kugundulika kwamba tayari kolabo imeshafanyika kuanzia audio mpaka video. It means kwa sasa Rayvanny na Davido tayari wameshafanya kolabo, na nikiwa namaanisha kwamba audio iko tayari pamoja na video iko tayari. Sema sasa aliyefanya fitna kiasi kwamba kolabo hii ichelewe kufanyika, unaambiwa ni Diamond Platnumz. Yani moja kwa moja kwamba marafiki wakubwa hapa nchini Tanzania ni Davido na Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaambiwaje? Story iko hivi, Rayvanny alimfata na kumapproach kaka yake Bigi Simba kama Simba, na akaongea naye kwamba ana ngoma yake ambayo angetamani kumshirikisha Davido. Sasa kama unavyojua Diamond ndo ambaye ana connection nzuri na ana urafiki na Davido, kwa hiyo ikawa ni rahisi sana kwa Diamond kuzungumza na Davido na collab ikafanyika kwa wakati. Mwamba sasa kumbe ana wivu na ana chuki zake binafsi. Yani mwisho wa siku Rayvanny akapewa tarehe na kusubirishwa kwamba asikilizie, atapigiwa simu na aweze kuambiwa kwamba imefikia wapi. Siku zikaenda, wiki, wiki mbili, wiki tatu, mwezi, miezi, na kama kawaida unavyoelewa kwamba hapo ikawa ndo bye bye Baba Jeni. Mwisho wa siku Rayvanny akaona kabisa kwamba hapa kuna fitna ambayo imeshaingia, chuki ya wazi ambayo Diamond aliweka ni baada ya kuleta fitna na kuto kuzungumza na Davido. Kwa hiyo moja kwa moja Diamond alikaa kimya na kumgusia kitu chochote Davido ili mradi pia kolabo ifanyike, na hichi ni kitu ambacho kimeshajitokeza hata miaka ya nyuma, ambapo Darasa alishawahi kuzungumza kwamba kuna kolabo ilikuja na kuna msanii ambaye ilibidi afanye naye kolabo. Sema unaambiwaje, Diamond akatia domodomo, Darasa akakosa kolabo ambayo pengine ingemsaidia kimaisha. Na hii ni kama tabia ambayo Diamond ameanza kuwa nayo miaka ya nyuma ya kuwabania wasanii kolabo, wasanii ambao wanakuja Tanzania na wamekuwa wakitamani pia kupata kolabo na wasanii wengine. Diamond amekuwa akiingilia sakata hilo na kujipendekeza na kujiweka yeye. Sasa kwa sasa tunavyozungumza, mwamba kashaumbuka, Davido kakunjua roho, kolabo imefanyika, picha zimevuja, wako studio, tena kuna picha zingine ambazo zimevuja, wako location na shoot video. Kwa hiyo nafikiri kaka yetu ameshaumbuka, kaka Mwambino. Yani yale ambayo alikuwa anafanya ya chini ya kapeti ambayo mashabiki walikuwa bado hawajajua, basi tayari ukweli umeshajulikana. Sema ni madhaifu ya kibinadamu ambayo nafikiri hakuna ambaye amekamilika. Sema ni kitu ambacho kipo kwenye game, yani issue za kubaniana baniana. Rayvanny mwenyewe pia nisimsifie sana, lakini mwenyewe pia ana madhaifu yake. Nafikiri pia nikianza kukumbushia madhaifu ya alichomfanyia Mac Voice sitaki nizungumze sana. Kwa hiyo tusizungumze kama labda Diamond ndo pengine aonekane kwamba yeye ndo mbaya. Hapana, wasanii wote wana madhaifu, kila mmoja ana madhaifu yake. Rayvanny ana miosho yake na Diamond pia ana madhaifu ya kwake.